Jina lako nani?
NYASUGU.
Oh, una jina zuri, umetokea shule gani?
Mbeya.
Ah, wow, wazima kabisa.
Wazima sijui wewe.
Ah, huku gudi kabisa. Ni karibu bwana shuleni kwetu.
Asante.
Ila dadangu unajua nini? Hapa nimefika nilikuwa na shida.
Shida gani?
Shida yangu kubwa nimekuitia hapa kwamba dadangu tangia ulipofika kwenye shule hii, yaani sijawahi kuona msichana mzuri kama wewe.
Asante.
Ila kikubwa zaidi nitaka nikwambie kwamba nimetokea kukupenda.
Nipende?
Eh.
Mimi kakaangu?
Ya, ni wewe.
Ah, mimi hapana.
Kweli?
Mimi mama kaniambia kusoma mimi yako, mimi sitaki.
Nakupenda sasa.
Mimi sitaki.
Yes, Geti. Good morning, how are you?
I'm fine.
Okay. Wewe unaitwa nani?
NYASUGU.
NYASUGU.
Yes.
Okay. Kuna mwanafunzi hapa anaitwa Nyamjui, unafahamu?
Yes, namjua.
Nilikuwa naomba kaniite sasa hivi hapa.
Okay, sawa.
Haya.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate
Yes, Geti.
Mimi niende.
Haina shida. Shukrani. Karibu hapa. Wewe mwanafunzi anaitwa Nyamjui. Nyamjui. Mimi nimekuita hapa mwanafunzi wangu. Kuna shida moja tu na shida hii ya faragha sana.
Ya faragha?
Faragha. Ndio.
Teacher, kuna kosa kwani nimefanya?
Hamna kosa lolote ndio. Ila sema shida ni moja tu, yani wala unaweza kuambia tu hivi. Ila nilikuita hapa Nyamjui, shida yangu ni moja. Nyamjui, wewe ni mwanafunzi ambaye ni mrembo sana.
Teacher. Mbona kama sikuelewi umeenda mambo ya urembo tena?
Nyamjui, mimi ni mrembo.
Si mbali hivi kwani nimeshindwa kuelezea hisia zangu mimi nakupenda.
Ah, ticha hapana.
Nakupenda mimi.
Ticha hapana. Tena nakuomba ticha yangu, samahani sana.
Nimefai tena
Ah, samahani sana ticha. Huyu ni mwalimu mkuu, icheke mimi ni mwanafunzi tu.
Hapo nachanganya mimi.
Ah, ticha, samahani sana, utanisamehe. Mimi naenda darasa.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable.
Vipi shoga yangu, mbona hivi shoga umepigwa? Maana mimi leo sijaja shule nimecheka.
Always possible, if you just
Nimepigwa?
Hata tujapigwa.
believe you could be so remarkable.
Nini shida tena
Au uchovu uchovu tu wa darasani huko nini, si unajua darasani tunapiga kelele kwa hivyo yani.
Ah, shoga yangu, shoga yangu unanidanganya wewe shoga yangu. Kwa hiyo yaani upo hivi kisa uchovu uchovu darasani napiga kelele shoga yangu, sijakuelewa hapo bado. Yaani sijapata kabisa, haiwezekani upo kama hivyo.
Amna bwana, amna mambo tu ya shule, yaani nimechoka tu sielewi.
Shoga yangu unajua mimi shoga yako, mimi shoga yako tena shoga wangu, niambie ukweli kama kuna tatizo wote tulitatue.
Yaani nikwambie tu rafiki yangu.
Niambie shoga yangu.
Yaani sema wewe naye mtu mdomo mdomo.
Ah, shoga yangu niambie, mimi tutajua hii. Unajua sisi ndugu, tunaweza kufichiana siri, si unaelewa?
Sasa nikwambie uende ukaya mwage. Na unanijua.
Niambie shoga yangu, siwezi kuyamwaga.
Ah, na Yesu unajua uzito wangu, endelea. Sasa nikwambie unajua nini?
Niambie shoga yangu kabisa.
Leo si nimekaa darasani mwenzangu. Hey. Nimekaa mwalimu mkuu kamtuma mwanafunzi aje kuniita.
Wewe usiniambie.
Nimeenda ofisini mimi mama nani kawa nafungia mtoto mtakatifu. Nimeenda pale mimi teacher sitting. Mimi nikaa sit. Umeona? Sasa nashangaa teacher kaniuliza, oh, mimi mtu wa kupenda sijui mrembo.
Ui.
Shoga yangu rembo wapi na wapi na mimi wewe?
Shoga yangu.
Acha sasa naomba kaongea.
Mwalimu wenu yule yule mkuu yule.
Kaongea maneno kwambia, yani kapauka.
Unajua yule mwalimu sijamsamia kabisa. Yaani mwalimu kabisa kufuata wewe.
Yaani wewe usiriazi wake wote wewe darasani kutupika, yani kutuchongea ndo yeye namba moja.
Mama yangu.
Ila ndo hivyo.
Kwa hiyo shoga yangu kakutongoza.
Kanitongoza ananipenda.
Kwa hiyo umempa jibu gani?
Mimi sikumwambia chochote, nimenyanyuka tu nimeondoka zangu kama unavyonijua tena.
Shoga yangu na wewe. Kwa hiyo haujamwambia chochote kile.
Sasa unataka nifanyaje? Ah, mimi sijamwambia chochote.
Hujamwambia sasa nimekubali sasa mimi si nini, hujamwambia?
Sasa nimwambia nimkubalia kati mwalimu mkuu rafiki yangu, nafikiri unawaza nini bwana?
Shoga yangu na yule mwalimu naye ana haya. Kutongozaje wewe mwanafunzi na wewe mwanafunzi yani wewe na yeye ndio mkubwa kuliko wewe.
Mtu mwenye sikiliza sasa.
Sasa
Mtu mwenye mweusi alafu mnene. Mimi kipotabo hivi ukiniona.
alivyo kwanza mtu mwenyewe anatisha. Hicho kusema tu anatisha mtu mwenyewe alivyo.
Si yani toka na mwanafunzi mwenzangu.
Mtu mwenyewe ukimkubalia tu yule. Mtu ukitembea kwa jamani ukamkubalia mtu mweusi huko kama mtu kafanyaje kakubalia. Oh, shoga yangu utajishusha hadhi. Shoga yangu usimkubalie shoga yangu. Kama unataka kumkubalia sema tu tule maokoto sasa shoga yangu nasunanjiwaga tena kwenye kazi zile za maokoto. Sipoi shoga yangu kama unataka kumkubalia sema tu.
Bwana mimi simtaki bwana. Kwanza hapo mwenyewe nishachoka, naona ananichanganya tu. Ah, yeah.
Aya shoga yangu. Shoga yangu nimekuona.
Nini tena?
Mama mkubwa, ushtuki unaponiona hivi, nimekuja hivi waluwalu, yani sielewi hapa.
Wewe ushangai.
Shoga yangu nimepita hapa, nimetoka hapa, nimeenda mpaka pale, nimekutana na yule nyamjuli.
Niambie kuna tatizo. Nini tena? Ana nini tena jamani shoga yangu?
Nimekutana naye. Shoga yangu mimi siko sawa. Nikamfuata nikamwambia shoga yangu vipi? Shoga yangu mimi siko sawa. Shoga yangu mimi siku mimi hapo mwalimu si mwalimu mkuu. Suka niita. Suka nikamwambia hivi shoga yangu niambie alichokwambia mwalimu mkuu maana hapa ni lugha nimechanganyikiwa. Kaanza kunielezea pale. Mwalimu mkuu kaniita ofisini, sijui mimi wewe nimetokea kukupenda. Nikamwambia hapo hapo shoga yangu. Katokea kukupenda yule mwalimu alivyo na kuambia sura imemkomaa kama kifuu cha nazi.
Baba darasani nakwambia kauzu.
We, swali gani hilo? Mimi nikasema hivi kakutongoza.
Niambie udogo wangu.
Kasema kanitongoza mwenzie na hapa alipo sio sijui nimkubalie nikamwambia shoga yangu kama unataka maokoto shoga yangu mfuate, mkubalie. Unavyojua mimi mwenyewe hapo kwenye maokoto hapo sipoi.
Hapo hapo shoga yangu. Kwa hiyo kamkubalia.
Yaani hapo haieleweki kama kamkubalia au kamkatalia. Kwa hivyo shoga yangu nataka nikamdadisi dadisi mpaka kaniambia mimi mwalimu kaja kunitongoza eti mimi nakupenda.
Kwani hapo kwambiaje? Wewe kwambiaje?
Nikamwambia shoga yangu hivi mwalimu huyo alivyo na wewe mnaendana amuendani? Akupendie kwa lipi yule mwalimu?
Shoga yangu, wewe kwenye makoto unajali hivyo jamani, ningekuwa mimi hiyo fursa ndo ningeipata udugu wangu.
Ndio maana nikamshawishi kidogo. Unajua kuna roho ya huku na kuna roho ya huku, Mpatia ile roho ya huko
Aiseme nakupenda mimi nishamalizia nakupenda pia. Ah, ndugu wangu, mimi tunachozingatia ni hivi tu.
nikamwambiaje shoga yangu hapo kwenye maokoto. Maokoto baba.
Ah, hatuna baya yani.
Nikamwambia hapo kwenye maokoto hapo shoga yangu umeua. Tena hapo mwambie vipi? Sawa mimi nimekukubalia lakini kazi za maokoto zote. Nikamwambia shoga yangu upo unapoenda kumkubalia usinikose. Tena usinikose kabisa.
Shoga yangu tutakuwa wote utanipitia pale nyumbani. Sio unajua sina kazi kwenye mambo kama hayo.
Umu tu yani mamkubwa ushtuki.
Eh, wewe ushangai.
Wewe uogopi?
Ah.
Ha, ndio hivyo tu shoga yangu. Hilo ndio umbi yangu kutoka huko Ubuyu baba kuja kudadisa wewe shoga yangu. Si umenielewa?
Eh. Shoga yangu kwa naomba twende wote huko. Ah.
Twende huko huko.
Dada mimi naenda kumpa jibu langu.
Unaenda kumpa jibu langu ni jibu gani? Sasa mdogo wangu sikiliza.
Mungu amesema nimkubalie jamani.
Sikiliza. Tusiongee sana.
Ah, twende.
Musa yule, sawa. Sasa sikiliza, ukifika pale usimtie aibu dada yako. Sijui unaelewa? Ukifika pale mwambie Musa, samahani jamani, mimi Musa nimekuja hapa, nilikuwa na shida nawe. Mimi Musa nimekukubalia. Sasa ulikuwa ende pale uanze oh, mimi sijui nini habari za mama koma. Uloko Musa je kuniambia umemharibia, yani mwanangu ukija domo leo sikuelewi.
Sawa, mimi nitajaribu. Basi nitaenda kujaribu.
Hakikisha ukimwambia kidogo namwambia kuhusu masuala ya chakula, sinajua tena kule juu washapika ugali yao.
Dada upoi.
Mimi nataka kudarasani.
Safi, ndo hapa unajua tena pitia pitia. Ah, ndo nasoma.
Musa, kuna kitu nakumbuka kwenye siku ile pale.
Eh, nakumbuka.
Mimi nikuja kujibu.
Ah, niambie.
Mimi nimekubalia.
Umenikubalia? Ah, kweli kabisa.
Sawa, amini jamani.
Mimi si ah, sawa, basi nashukuru.
Anakupenda pia. Haya.
Ah, poa.
Tuna darasani.
Da. Ah, sasa hivi. Maana hapa niko napitia pitia hapa sasa twende hivi kwani tukazungumzia vizuri.
Mwenye naenda huko.
Poa. Ila da, jamani nashukuru kweli yani.
Sawa, amini jamani. Haya, sikupendi.
Ah, basi da.
Ah, basi tena.
Hai ni nguvu zangu domo nimelala kama unavyonijua tena.
Umelala? Yaani hapa hata sielewi.
Usichukielewa nini?
Dada.
Ehe.
Yaani hapa natapika, yaani sina mimba, ndio sielewi.
Wewe. Kwanza tulia.
Nini tena?
Tulia. Una nini?
Mimba.
Ulivyo ulichokiongea nimekisikia kweli?
Dada ni form 1 tu mimba. Kweli dada jamani.
Wewe, kwanza mimi nilikwambia umkubalie ni mkafanye.
Wewe ndio ulinishauri dada, hata usiseme ah dada jamani.
Nilisema sikiliza, nielewe, nilisemaje? Kamkubalie tupate hela.
Jamani.
Wewe kilichofanya kufanya naye nini? Kilanga chako.
Dada lakini usiniambia.
Hayo yako mimi hayanihusu.
Sasa bila zote ningelipaje?
Achana na mimi, nenda kulala niache.
Jamani dada. Lakini wewe ndio ulinishauri.
Utajua mwenyewe, niache.
Kwambie sitakubali.
Wewe niambie, haina shida.
Baby, sitanikubalia.
Nakukubalia.
Lakini hata sielewi.
Hivi kwani kitu gani kitu kenyewe?
Naisika na mimba yako.
Mimba yangu mimi?
Ndio.
Ah, mimba yangu?
Ndio, sio juu ya mimba na mimba.
Hapana, hapana, huna mimba yangu.
Sasa uamini jamani.
Siwezi nikaamini kitu kama hicho.
Tulipofanya siku ile kuuza si ndio uniambia mimi nilikataa.
Hapana, hiyo mimba ya kwako wewe, sio ya kwangu mimi.
Musa, mimi na mimba kwa Musa nikubalie Musa.
Hiyo yako. Ah, hiyo sio yangu bwana.
Musa, mimi na Musa.
Hapana bwana, niache. Ah, niachie bwana.
Musa jamani Musa.